Dosari nyingine tuliyogundua, watendaji wa kata, wa mitaa na vijiji kuingilia zoezi la uandikishaji. Hichi ni kinyume na kanuni ya 10(3). Hawaruhusiwi kabisa kuhusika kwa namna yoyote kwenye zoezi hili. Dosari hii imejitokeza vituo mbalimbali ikiwemo ya Igoma, kuna kata ya Igoma kule, kata ya Nyegezi hapa, kuna kata ya Nyamanoro, zote hizi ni kata na maeneo ya jiji la Mwanza hapa. Katika hali ya kusikitisha, wakala wetu wa kituo cha Tupatupa, kuna kituo kinaitwa Tupatupa eneo la kata ya Nyamanoro, Magengeni, Magegekei nafikiri, yeye alikamatwa na jeshi la polisi baada ya kukataa ukiukwaji wa kanuni uliokuwa unafanywa na mtendaji wa kata katika kituo. Wakala alifunguliwa kosa la kushambulia na jana alinyimwa dhamana na sasa yupo Butimba. Yaani huyu ni wakala ambaye tumempeleka kwenye kituo. Mambo ya ajabu yanatokea. Amesimama kwa niaba ya chama na tuliwapa mafunzo kwamba hii mnakiuka kanuni, mtendaji haruhusiwi kufika maeneo hayo, lakini huyu mtu wetu ndiye amekamatwa na mpaka sasa bado yuko Butimba, tunashughulika namna ya kumtoa. Kwa hii pia tu inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali na CCM hawana nia njema kwenye hii process yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kasoro nyingine tuliyobaini, hii nimeshaisema lakini nairudia tu kwamba wanafunzi wa sekondari kupelekwa na walimu kujiandikisha wakati hawana sifa ya umri wa miaka 18. Mfano kata ya Nyegezi katika kituo cha uandikishaji sekondari ya Bulogoya, sekondari ya Kagera River iliyopo kata ya Kanoni huko wilayani Karagwe, sekondari ya Jikomboe iliyopo wilayani Chato na maeneo mengine. Hawa ni wanafunzi, watoto wadogo. Wanaenda wanachukuliwa, wanadanganywa, wanaambiwa nendeni mkajiandikishe. Na kuna maeneo mengi mawakala wetu wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba wanazuia hawa watoto wasijiandikishe. Changamoto nyingine tuliyogundua ni kwamba kuingizwa majina ya watu kwenye daftari kinyume na kanuni. Baadhi ya vituo tumepata taarifa ya waandikishaji wale wanapokea majina kutoka kwa mabalozi wa CCM na kuingiza kwenye orodha ya daftari la wapiga kura. Tukio hili limetokea katika kuna kituo kinaitwa Bukanga kituo C katika kata ya Kishiri, ambapo mwandikishaji alipokea majina na kuingiza kwenye daftari. Na uzuri sasa huyu yetu tumemrekodi. Kuna watu wetu, yule wakala wetu aliyekuwa pale amemrekodi, ameletewa majina, anajiandikisha. Kanuni nataka mtu aje pale physically ili aandikishwe, aseme majina yake na athibitishe kama yeye ni mkazi wa yale maeneo, athibitishe umri wake ili aandikishwe. Sasa kuna maeneo ambapo kwa sababu nafikiri watu uandikishaji umedorora, watu wamekata tamaa, watu hawaendi, wanaamua kwenda kuleta majina, alafu anapewa mwandikishaji anaingiza tu majina bila mtu kupika pale physically, ambacho ni kinyume kabisa na kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa haya mambo tumeyagundua, na mimi kama mwenyekiti wa kanda nashauri nini kifanyike. Namba moja, mawakala wetu wahakikishe wanapata idadi ya wapiga kura walioandikishwa kila siku. Makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Lissu juzi amesema kwamba sifa ya nini? Sifa ya wakala wetu, sifa namba moja, lazima uwe mbishi, ujiamini, uwe jeuri na uwe mtata. Kwa sababu usipokuwa mtata na jeuri na mbishi, hawa watu hawatatoa hizi nini? Kwa twendeni tukomae. Zipo, ngoja niwaambie bwana, hakuna siku mimi ninavyoamini, kwa sababu CCM wanajua kwamba kila kitu kikiwa fair, haki ya Mungu, tukiendelea kwenye uchaguzi tunaondoa kwenye madaraka. Hawana uhalali, wamekosa huo uhalali. Ndio maana hata juzi rais amekuja hapa naambiwa kwenye picha za drone wanafunzi walichukuliwa kwenye shule zote, ndio wamejaa uwanjani kumshangilia rais, wananchi hawapo. Manake wamekosa nini? Uhalali. Sasa hakuna siku hao watu wanajua kwamba kitu kikiwa fair tunaondoa. Kwa hakuna namna watatufanyia fairness. Kwa ndio tunarudi kwenye dhana yetu ya people's power.